Ni heshima ya kawaida kwa mwanadamu anapoongezewa jina au anapoongezewa cheo. Kunakuwa na heshima kwa sababu anakuwa si yule ambaye anafahamika, anakuwa kama mtu mpya. Tunashuhudia mara nyingi hata akina mama na akina baba anapokuwa bado ndo kijana au hajapata mtoto, anakuwa na jina la kawaida. Mfano, huyu anaitwa Johni, anaitwa Maria. Baada ya kupata mtoto anaongezwa sifa, naambia Baba Johni au Mama Josefina. Sidhani kama kila mtu anapoongezwa nafasi hiyo huwa anatafakari. Kwa mfano, wewe ulikuwa unaitwa Maria, ulikuwa unaitwa sijui Monica, leo hii inaitwa Mama Peter. Wewe baada ya kuitwa Monica unaitwa Mama Peter. Au wewe baada ya kuitwa Josefu unaitwa Baba Gabriel. Ni sifa kidogo ambaye mwanadamu anaipata, ingawa pengine haichukuliwi uzito sana, kwa sababu amekuwa si yule anayefahamika. Na ndio maana katika jamii nyingi hasa za Kiafrika, unapopata sifa kama hiyo, kubadilisha jina uliokuwa nalo likawa na kisifa kingine kinachoongeza, kuna kasifa fulani na kuna kujidai fulani kwamba mimi ni mama fulani, mimi ni baba fulani. Lakini sifa hiyo haikuletei sifa tu upate sifa, inakupa na wajibu pia. Wajibu uonekane utofauti wako na uonekane kweli una nafasi katika jamii, na uonekane kweli heshima uliyopewa hiyo unaitendea kazi, unaifanyia kazi. Ndio maana unapokuwa baba fulani au mama fulani, unakuwa na heshima tofauti na mwanzo waliokuwa wanakuita tu jina fulani fulani fulani. Hali hii ndiyo ambayo tunaiadhimisha siku ya leo. Mama Bikira Maria tunamwita mama wa Mungu. Tangu mwanzo alitumika tu Bikira Maria, Bikira Maria mtakatifu, Bikira Maria mtakatifu. Leo anaongezea sifa ya kuwa mama, mama wa Mungu. Sio mama wa kawaida, mama wa Mungu. Tunaona mama huyu pamoja na kuongezwa sifa haonyeshi kitu fulani cha upekee. Tukianza mwanzo alipopewa taarifa na malaika, Malaika Gabriel anasema utamzaa mwana wa Mungu. Mama huyu hakuonekana kwamba amepewa sifa fulani ya pekee. Naona alipomtembelea binamu yake Elizabeti kwenda kumshirikisha taarifa hiyo muhimu na ya furaha kutoka kwa Mungu, hakwenda kwa majigambo akamwambia mwenzake kwamba bwana, mimi nimepewa sifa hii, mimi nimeambiwa na kuwa mama wa Mungu, nitapata mtoto kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hakwenda na sifa, alienda katika hali ya kawaida, alienda katika mazingira ya kawaida tu, pamoja na nafasi hiyo aliyopewa. Nafasi ya Mama Bikira Maria kuwa mama wa Mungu, yeye hakuitaka yeye, na pengine hakuomba, ni Mungu mwenyewe aliyemteua. Kusoma maandiko matakatifu, Injili ya Mathayo sura ya 16 aya 16, na hali kadhalika Injili ya Yohane sura ya 11 aya 27, yanamuongelea Yesu kama mwana wa Mungu, lakini yakiongelea kama Mungu katika nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Yesu anaonekana kama mwana wa Mungu, lakini ukisoma tena vizuri anaonekana kama Mungu nafsi ya pili, ni Mungu. Sasa kama Yesu ni Mungu nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu, tunamuita Mungu, Mungu Mwana. Sasa huyu atakayemzaa anaitwa nani? Ni wazi lazima sema mama wa Mungu. Ndiyo maana sherehe ya Bikira Maria anakuwa mama wa Mungu kwa sababu ndiye yeye aliyemzaa Mkombozi. Lakini tofauti na nafikiria wakina mama wengine kwamba amemzaa mtoto anaitwa mama fulani mama fulani, huyu mama alimzaa mtoto mwana wa Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na akabaki bikira. Hiyo ndio tofauti kubwa. Nafasi hii ya mama Bikira Maria kuitwa mama wa Mungu, kama nilivyosema, yeye hakuomba na yeye hakutaka, na yeye pengine hata angeulizwa angesema wewe ni nani? Angesema mimi nimemzaa mtoto kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, lakini asingejiita na kajikweza kwamba yeye ni mama wa Mungu. Kanisa limetambua nafasi hiyo na kumpa nafasi hiyo na kumpa heshima hiyo. Mnamo mwaka 431 katika mtaguso wa Efeso, Baba Mtakatifu alitoa pendekezo hilo na maamuzi yakapitishwa kwamba mama huyu kwa nini asipewe heshima hiyo ya kuwa mama wa Mungu? Kwa nini asipewe heshima hiyo? Tayari amemzaa mwana wa Mungu, lakini Mungu, kwa nini asipewe heshima hiyo kwamba huyo ni mama? Baada ya kupitishwa katika mtaguso huo, baada ya miaka 150, 1500 imepita, Baba Mtakatifu Pius wa 16 akaona kwa nini tuendelee kumtumia tu kwamba mama tu tuongee tu, kwa nini asiweke katika maadhimisho ya ibada na iwe sherehe kamili, kanisa litambue. Ndipo mwaka 1931 ikatambulika kwamba sasa hii ni sherehe iwe rasmi na kanisa litambue kwamba mama huyu atapewa heshima hiyo kwamba yeye ni mama wa Mungu. Ni heshima ambayo ni ya pekee kabisa na ni kubwa. Na toka wakati huo kila mwaka inapofika tarehe hii kama ya leo, ni tunaadhimisha sherehe ya Bikira Maria au Mama Maria kama mama wa Mungu. Mama huyu si mama wa Yesu tu peke yake, ni mama yetu pia. Ni mama yetu pia kwa sababu ni mama wa mkombozi wetu, ambaye huyo mkombozi wetu kwetu sisi tunamuona kama njia, ukweli na uzima. Kumbe ni mama yetu pia, na si mama yetu pia, ni mwombezi wetu. Daima tunapokuwa katika mahangaiko, tunajiweka mbele ya mama huyu atuombee kwa Mungu. Yeye ni daraja kati ya sisi na Mungu. Na amekuwa daraja si kuanzia leo, hata alipokuwa anatembea katika utume wa Bwana wetu Yesu Kristo, mama huyu akiwa anaandamana na mtoto wake, tunaona jinsi alivyoshiriki katika ushawishi kwamba watu kwa kumwendea yeye na kumwomba yeye tunapata mwombezi ambaye anatuombea kwa Mungu. Tangu alipokuwa tukisoma katika maandiko matakatifu, alipokuwa kwenye kule harusi ya Kana, yeye mwenyewe alionekana nafasi yake anapoambia mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo, mtakachoambiwa fanyeni. Na anaenda kwa Yesu mwenyewe anasema hatuna hiki. Anaomba kabisa hatuna hiki. Yeye anajua kabisa Yesu atafanya, lakini anajua kwamba lazima atumie neno la busara, hatuna kinywaji. Na litambua kwamba Yesu anaweza yote. Kumbe kwetu sisi amebaki pamoja na kuwa mwombezi wetu, amebaki kuwa daraja la kutuunganisha sisi na mwanaye wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio maana anakuwa mwombezi wetu. Kila analoomba kwetu sisi au tunapokuwa na mahangaiko tunaomba yeye, kupitia yeye tunapata mafanikio. Ndio maana mtaalamu mmoja anasema mwanadamu kwa sababu anatenda dhambi sana, Mwenyezi Mungu kuna wakati anaghadhibika kutaka kumwangamiza yule mwanadamu kutokana na makosa yake, lakini mama huyu anapomwendea Mungu anasema hapana, hapana, usifanye hivyo. Anakuwa ni mwombezi wetu, anamwambia Mungu usifanye hivyo, usiwaangamize hawa. Yeye anabaki kutuonea huruma, anatuombea. Kumbe wapendwa, tunapoanza mwaka huu tunajikabidhi kwa mama huyu kwa maombezi yake, ili shughuli zetu za mwaka mzima ziwe na mafanikio.
Pamoja na kujikabidhi kwake kama mwombezi wetu, mama huyu alitangazwa kuwa mwombezi wa nchi yetu ya Tanzania. Kumbe leo tunapoanza mwaka huu wa 2024 tunajikabidhi kwake, atuombee, atufikishie maombi yetu na shida zetu kwa Mungu, na hatimaye tutafanikiwa. Si kumwombea, si kumuomba tu atuombee, lakini na sisi wenyewe tufanye jitihada na tuwe na imani kwake kwamba tunapompitia huyu mama na kumuomba Mungu, yeye atupelekee maombi yetu kwa Mungu, hatuwezi kukosa kile tunakachoomba, tutafanikiwa. Na kwa sababu hiyo anakuwa mwombezi wetu, basi anatuombea ili tuweze kuishi kwa amani, tuweze kuishi kwa upendo. Taifa letu kila wakati na mataifa mengine wanaona kwamba kwa nini Tanzania wana amani, kwa nini wanaishi kwa amani? Ni kwa sababu ya huyu mama anatuombea. Anatuombea tuweze kuishi kwa amani, anatuombea tuweze kuishi kwa upendo, anatuombea, anatufikishia maombi yetu ili tuweze kweli kila mmoja kutimiza wajibu wake kwa kuishi vema. Tujikabidhi kwa mama huyu tunapoanza mwaka huu mpya, azidi kuchukua maombi na shida zetu kupelekea kwa Baba, ili pale tunapomuomba Mwenyezi Mungu tuweze kweli kufanikiwa kile tunachokiomba. Leo pamoja na kuadhimisha sherehe hii ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na hasa kwa tendo hili kubwa la mama yetu kuwa mama wa Mungu na mama yetu, basi pia tunaombea leo tukitambua kwamba ibada inaongozwa na vyama mbalimbali ambavyo vyama hivyo vinalifanya kanisa lionekane kama kanisa. Mfano mdogo tu, unapoangalia mti na matawi yake unaonekana mti, lakini nenda katoe pale chini, kata matawi, weka huko, ubaki mti peke yake, ule hauiti mti tena, bali unaitwa gogo. Kanisa linapokuwa na vyama vya kitume linanufaika kwa sababu ndiyo matawi yanayofanya mti udumu, ndiyo matawi yale. Kumbe vyama mbalimbali ambavyo vipo katika kanisa vina umuhimu sana. Ukienda Moyo Mtakatifu wa Yesu, Legio Maria, UWAKA, Mtakatifu Rita, vijana, kwaya, hawa hivi vyote vyama vya kitume, kila kimoja kina umuhimu katika kanisa. Ni kama vile gari inaposafiri kwamba yale matairi hata siku moja, kila moja lina kazi yake na haiwezi kugongana. Kumbe vyama hivi vya kitume ambavyo vinafanya kanisa lionekane na kupewa heshima na hasa utume, daima tunavipa heshima ya pekee kwamba kwa kutumia hivi vyama vya kitume kanisa linaimarika, kanisa linajengeka na kanisa kweli linakuwa na msingi, kwa sababu vyama hivi pamoja na kufanya shughuli nyingine za utume bado wanafanya shughuli za kiroho, kuwaombea watu wenye shida mbalimbali, kujitoa kwa ajili ya watu wenye mahangaiko, kujitoa kimwili pia kiroho. Basi tunapoadhimisha na tunapoanza mwaka huu mpya, tunaviombea vyama vyote vya kitume, vya marika na vyama vingine vyote ambavyo vinasimama na kulifanya kanisa lionekane kama lilivyo. Kanisa haliwezi kujisifu, kanisa haliwezi kusema limefanya vizuri kama vyama vya kitume havijafanya kazi na havijafanya utume wake vizuri. Utume huu aliofanya Mama Bikira Maria, kama tunavyoona alivyotembea Bwana wetu Yesu Kristo akiwa na wanafunzi wake, alikuwa katika utume, alikuwa katika umisionari, alikuwa katika uinjilishaji. Hata sisi tunapokuwa na vyama hivi vya kitume ni sehemu ya utume, lakini sehemu ya uinjilishaji, ni sehemu ya ujenzi wa kanisa. Tuviombee vyama vyote vidumu katika utume, vidumu katika utendaji mzuri, ili kanisa liweze kudumu, kanisa liweze kuimarika. Ndugu zangu, tumeanza mwaka huu mpya, mwaka 2024. Kila mmoja wetu na imani kwamba pamoja na kwamba hakuwa na uhakika kwamba atafika mwaka huu, lakini alikuwa na malengo katika kivuli kwamba mwaka huu 2024 nitafanya hivi, nitafanya hivi. Malengo yote tuliyojipangia, malengo yote tunayowaza kuyafanya, tuyakabidhi kwa Mungu, lakini chini ya maombezi ya mama yetu Bikira Maria, Kwamba tumepanga kitu fulani, lazima tufanikishe. Hatuwezi kufanikisha kama Mungu hajaweka mkono wake. Kumbe tujikabidhi kwa Mungu tunapoanza mwaka huu mpya, tuanze vizuri, lakini uwe mwaka kweli wa upendo, uwe mwaka wa amani. Hatungependa sana tufikirie juu ya yale yaliyotokea mwaka 2023. Ni mengi, ni mengi. Kumepatikana miyumbo, kumepatikana mambo ambayo pengine yametikisa hata kanisa, mambo ambayo yamejadiliwa mwaka jana mengi sana, yamekuwa pengine mengine ya kutufanya tafakari zaidi. Kwa mfano, vikao vingi tumesikia mwaka jana, mijadala mingi kuhusu maisha yetu, kuhusu matendo yetu, hasa yale yanayohusu maisha ya ushoga, maisha ambayo yanaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kweli wengi yametusononesha, mengi yametukasirisha, na hata mpaka tumemaliza mwaka tukiwa na mawazo hayo. Tunapoanza mwaka huu tumuombe Mungu afutilie hayo mbali, tuanze mwaka vema, tuishi vema, hatimaye tumalize vizuri. Lakini atakayefanya hiyo ni nani? Ni sisi. Ni sisi kama wazazi, sisi kama walezi. Kila mmoja wetu kwa kufuata mifano ya Mama Bikira Maria kama mama wa Mungu, tutimize wajibu wetu. Mama huyu alitimiza wajibu wake wa kumlea mtoto. Alimlea Bwana wetu Yesu Kristo na kukua, akaongezeka katika kimo, akawa na busara, hatimaye tukamwita mama wa Mungu. Sisi kama wazazi tumepewa jukumu hilo, kila mmoja wetu kwa kuiga mfano wa Mama Bikira Maria atimize wajibu wake. Kama wewe ni mama, kama wewe ni baba, timiza wajibu wako kama wewe ni baba aliyetimiza wajibu wake Mtakatifu Yosefu. Kama wewe ni mama, timiza wajibu wako kama Mama Bikira Maria alivyotimiza wajibu wake. Kama wewe ni kijana, timiza wajibu wako kama Bwana wetu Yesu Kristo aliyotimiza wajibu wake akiwa na wazazi wake, akijifunza kutoka kwa wazazi wake afanye nini. Kumbe sote tuna wajibu. Mwaka huu tunapoanza, kila mmoja utimize wajibu wako, lakini ukimwomba Mungu, lakini ukijiweka chini ya maombezi ya Mama Bikira Maria na ukijikabidhi kwa maombezi ya mama huyu, hatimaye tutafanikiwa. Muombe Mungu kila mmoja wetu atambue kwamba hawezi kufanya kila jambo akafanikisha bila kumtegemea Mungu. Hawezi kufanikiwa yale yote anayoomba bila kupitia mama yetu ambaye ni daraja. Hawezi kufanikiwa yote anayoomba bila kujiweka chini ya maombezi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tuwaombe hao wote, watuombee. Tuwe na busara, tuishi kama Mtakatifu Yosefu alivyokuwa na busara, tuishi kama Mama Bikira Maria alivyotimiza wajibu wetu, na hasa wale ambao tumepewa majina la mama fulani, baba fulani. Uwe mama wa kweli, sio mama wa jina tu. Utimize wajibu wako kama